Sasa mimi nakupa wasia, hebu jaribu kuchukua mambo kadhaa nitakayokuambia ambayo yanatoka kinywani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asa hayo mabadiliko yakaja taratibu sana, kwa sababu kumbukumbu ya watu wazima walioko hapa inasema kuwa wazee wetu walioana siku za nyuma na wakaishi na wengine wakazikana, walifika kutenganishwa na mauti. Leo liko tatizo katika kila ndoa 100 zinazofungwa kama hii ya leo, zinazojaliwa kufika muda mrefu na kudumu hazifiki 5, 5, 6 na zinakufa. Sasa hapa liko tatizo. Tatizo likipimwa vizuri utaiona jamii imeshindwa kumuelewa vizuri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyozungumza maisha ya ndoa yawe namna gani. Mimi nakuhesabia mambo kadhaa kwa sababu hapa kuna wanachuoni na pengine wao ni ahali zaidi kuliko mimi kwa kukwambia. La kwanza, na haya nianze kuyaeleza kwanza masdari yake, nitangulize hadithi ya kwanza ya Bwana Mtume Muhammad alipotuambia khuliqatil qulubu bilhubbi ila man ahsana ilaiha, wa fi riwaya sahiha almarwiya khuliqat alqulubu bilhubbi ila man ahsana ilaiha, nyoyo zimeumbwa kwa tabia ya kumpenda ambaye anazifanyia wema. Yani ukifanya wema kwa mtu, moyo wake tabia yake ni kukupenda. Sasa nasaha yangu itakayobeba hayo mambo kadhaa, mtendee wema mke wako, atakupenda. Na huo wema usiwe kama ule wema mtu ambaye ana simu anataka kuwasiliana na mwingine, kwa hiyo simu yake haina vocha, badala ya kupiga anabipu. Ule wema wako kwa mkeo usiwe ni wa kubipu, mpigie moja kwa moja, ule wema umfikie. Awaluha shukura indama tuaddi wajibati manziliha, jenga utamaduni wa kumshukuru mkeo akifanya kheri nyumbani. Akifanya kheri mke wako, tengeneza tabia ya kumshukuru. Na pengine kheri hizo ni katika zile ambazo wala hakuwajibikiwa. Ukifika ukamkuta mke wako kapika vizuri, kale kandimu unakasikia vizuri kanatokeza, basi usiishie kuchekacheka tu, umshukuru mkeo. Na kushukuru tumeambiwa na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, man lam yashkuri nasa la yashkuru Allah, asiye washukuru watu basi Mungu hamshukuru. Na mtu wa kwanza ambaye nataka umshukuru ni mkeo kwenye kila kheri anayokufanyia. Jambo la pili, saidha fi baadhi masuliyati almanzil, uwe na tabia ya kumsaidia mkeo baadhi ya mambo ya nyumbani. Ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana nabiyu sallallahu yaqumu fi mihnati ahlihi, Mtume alikuwa anasaidia kazi za nyumbani. Pana watu wametengeneza mpango nyumbani, kuna baadhi ya kazi haziwahusu, haziwahusu kabisa, zinamhusu mkewe, na hali katika sheria wala sio kazi zake. Mwanangu, ukirudi nyumbani, mkeo yuko jikoni anakupikia chakula chako mwenyewe, lakini kuna vinguo alivifua vimekauka, kaviweka pale kitandani. We umefika ndani unapumzika, hebu msaidie kuvikunja vile vinguo vizuri, uviweke kwenye kabati. Akimaliza akija akute nguo zako na zake umeweka vizuri kwenye kabati. Na kama ni shati bado ipo na pale barazani pana uchafu kidogo, hebu chukua kajikifagio utoke pale nje ufagie fagie, na kale kadeki vile vile uiname utietie deki pale. Utasemwa, utaambiwa bwana kashawezwa tena huyu. Huyu tayari kashapatwa, lakini usishughulike na bugdha zao. Yaqulu al-Maula tabaraka wa taala, la yajrimannakum shana'anu qaumin ala an la ta'dilu. Kukiwa na jambo la kheri usishughulike na bugdha za watu. La tatu, alkhuruju ma'aha, penda tabia ya kutoka naye. Mke ukishamuoa hajageuka kuwa hirizi ya nyumba au labda zindiko. Pana watu wamechukua maani hayo, akishamuoa mwanamke haruhusiwi kutoka walau fi atabati dar. La, siku moja moja hebu penda kutoka na mkeo. Na nakupa siri, wanawake wanapata fahari kubwa akipata nafasi kutoka na mumewe, ana enjoy sana. Toka naye, na huko ukitoka naye, hata kama huna pesa we toka naye, utamnunulia japo pipi, lakini uwe naye. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtindo wa kutoka na baadhi ya wakeze kwa kura. Kana idha arada safara, akikusudia mtume safari, anafanya kura kati ya wake zake na inafanyika uchaguzi.
Atakayetolewa na ile kura ya ushindi atatoka na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo, na uchaguzi ule mwenyewe anafanya Mtume, kwa hiyo ni uchaguzi huru na wa haki. Na uchaguzi ule ni uhuru na wa haki, tena wa kuaminika. Na wewe katika sunna hii pendelea mara moja moja kutoka na kuna watu hapa hawatoki na mkewe hata siku moja kabisa, na akirudi akimkuta hayupo ni vita vikuu. Unajua hili sio sawa. Lazima upate muda utoke na mkeo japo kwa wiki mara moja. Jambo la nne, na nadhani nitaishia haya manne. Jambo la nne ambalo nataka ulifanye mwanangu, huyu mkeo katika kuishi naye, hebu pendelea sana kumwambia neno na kupenda. Usipunguze hili neno. Imekuja katika hadithi, idha kana almar'u yuhibbu ghayrahu falyukhbirhu biannahu yuhibbu. Mtu yoyote anayempenda mwingine amwambie kuwa anampenda. Tumemshuhudia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwambia sahaba wake Muadh bin Jabali, ya ghulamu inni la uhibbuka, ewe kijana mimi nakupenda. Mtume amempenda mtu na anamwambia hivyo. Basi utakuwa na mtu unampenda baba kuliko Kauthar. Kama kuna watu unawapenda, kuna wanaompita Kauthar. Huyu ndo umwambie. Mmoja akasema, ijtahid antakula lizaujatika uhibbuki walau marrataini fil yaumi. Jitahidi kumwambia mkeo na kupenda japo mara mbili kwa siku. Ukisikia walau ujue unatakiwa uzidishe. Uzidishe sana, kila sana kupenda. Kwa hiyo nyumba nyingi zimedhurika kwa sababu neno hili limepotea. Na hata hapa ninapokuambia maneno haya, wako watu hapa tulipokaa ana mwaka wa 6, wa 7, wa 8 hajawahi kumwambia mkewe na kupenda. Lakini huko nje ana balagha za kutosha mno. Huko nje kuna watu lau huyu mkewe anamsikia mumewe hizo balagha za nje, asema du, mume wangu ana mashairi kama haya, mbona mashairi haya sipati mimi? Sasa wewe nakuhusia, jitahidi kumwambia mkeo na kupenda, ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwisho na sio mwisho kwa umuhimu, wasemaji wazuri wamesema innal mar'ata tahtaka kat-ta'ami fatadhakkari sudan alwarida fi ta'ami. Mke wako ni kama chakula chako. Na leo umepata chakula mwanangu, ulikuwa unakaa na njaa bure mitaani, na humu watu wana njaa wengi tu, wengine vijana wenzio. Leo Allah kajalia umepata chakula safi kinaitwa Kauthar. Chakula hichi ili uende nacho vizuri, zikumbuke sunna za Mtume Muhammad zilizopokewa kuhusiana na chakula, na najua unazijua, lakini kwa niaba ya waliopo na kukumbusha. La kwanza, ighsil yadaika kabla al-akli wa baada. Nawa mikono mwanangu kabla ya kula na baada ya kula. Muislamu hali bila kunawa, na akimaliza kula haachi kunawa. Namba 2, samillaha, lazima upige bismillahir rahmanir rahim, lazima upige wakati wa kula. Nambari 3, kul biyaminika, kula kwa mkono wa kulia mwanangu, mkono wa kushoto analia shetani, wewe lazima ule na mkono wako wa kulia.
Sallallahu alayhi.
Bwana Mtume kadhihirisha hayo.
Sallallahu alayhi.
Lakini pia kul mimma yalika, kula chakula kinachokuelekea.
Taki mbona hii?
Tamam. Unajua wakati mwingine mwanangu, inaweza kuwa ile sahani ni kubwa sana. Sahani inakuwa mara nyingine ni kubwa, na zile baraka za nyama au samaki zinakuwa upande wa pili wa sahani. Sasa usigeuke mvuvi tena ukawa unavua kule upande wa pili. We kula hapa palipokuelekea. Mtume kasema kul mimma yalika, kula chakula kilichokuelekea. Lakini jambo jingine, kuna sunna kubwa katika chakula inaitwa taklilu lukma. Taklilu lukmati, qalili lukma. Muislamu anakula tonge dogodogo baba, sio kumenya tonge kama unajenga barabara. La, upate tonge dogodogo tu, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia bihasbi lukaimatin, lukaimatin yukimna sulba, viwe vitonge vidogo vidogo. Lukaima unajua tasghiri, viwe vitonge vidogo ndo unasimamisha mgongo kwa ibada, usipige matonge makubwa. Na jambo lingine, ukishamaliza kula kwa utaratibu huu wa Bwana Mtume, la tansa shukra maulaka baada tamami al-akli, Ukishamaliza kula umshukuru Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ikiwa utanielewa vizuri nasema nini, talaka kati yako wewe na mkeo bu'da al-mashriqaini. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.